Kwa marhaba na sasa ni afueni kwa wafanyabiashara wa kuuza mboga katika soko la Brigedia katika eneo bunge lile la Tongaren baada ya kupata msaada wa kujengewa vibanda. Mwanahabari wetu Eric Lumbasi na maelezo ya kina.
Wakizungumza katika soko hilo, wafanyabiashara hao wamesema awali walikuwa wanapitia wakati mgumu kuendeleza biashara yao kwenye jua kali na nyakati za mvua, wakisema sasa ni afueni.
Kwa hivyo ningependa tu kuambiwa kwamba mheshimiwa wetu tunakushukuru sana, maana ulipotuambia utatuletea mabati.
Nimekuja hapa nikaangalia county government, sisi hatujatoa mabati, nikashindwa hii imetoka wapi? Ameamua ya kwamba nyinyi hamtanyeshewa akipita hapa akiona.
Mwakilishi wadi eneo hilo Stephen Wafula amesema hatua hiyo inapania kusaidia kina mama hao kuwa na mazingira bora ya kibiashara.
Mimi nilikuwa hapa na nikasema kwamba singependa nipite hapa mkinyeshewa, na sababu serikali yetu pengine haina hela ambazo zinaweza kuja kuwasaidia kuweka mabati kwa vibanda vyenu. Mimi kama mtoto wenu nimejitoa binafsi na amesema nitasaidia kina mama zangu.
Ameongeza kuwa kwenye jitihada za kuhakikisha wana eneo mwafaka la kibiashara watakuwa wakitengewa eneo maalum la kuendeleza biashara yao, akisema pia kutakuwa na kituo cha magari.
Vile mko hapa hivi mjue, mimi napigana mambo ya hii soko, tupate pia kujengewa soko yetu hapa Brigedia. Sasa mnajua hivyo? Lakini mnapokaa hapa, watu ambao hawakai hapa na ninyi wanakuja kupinga hayo maneno. Ndio maana tumesema kwamba, na mimi nitawaomba wataleta hapa maswali. Hiyo hospitali tusongeshe mahali penye kuna shamba kubwa. Si namna hiyo? Na hapa ndani ninyi mjengewe jiwe la soko. Gavana wenu amekubali, mbunge wenu amekubali, mtoto wenu mlizaa mwasi wa miezi 9 mwabene mwaira mkliniki amekubali. Watu wachache ambao wana wivu ya kazi na wale ambao hawana haja na maendeleo ndio wanasema kwamba haiwezekani. Naona kwamba haiwezekani, nyinyi mtakubali? Kiini changu ni kuona kwamba hapa ndani tumeweka jiwe la soko ya Brigedia Makutano.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.